Katika mafunzo ya siku 5 ya maafisa mawasiliano serikalini. Mafunzo yanaratibiwa na Chama cha Maafisa Mawasiliano Serikalini, yani TACHCO. Mafunzo haya yanafanyika jijini Dodoma na mmoja wa wakufunzi kwenye mafunzo haya ni Dr. Hassan Abbas ambaye ni msemaji mkuu wa serikali.
Leo tulikuwa na mafunzo ambayo yamehusisha maafisa habari, uhusiano, mawasiliano na itifaki kutoka taasisi mbalimbali, wizara na hata TAMISEMI ambazo zote ni ofisi za umma. Na hii ni mwendelezo wa mafunzo ambayo tumekuwa tukiyatoa kuhakikisha kada ya habari inakuwa na mchango muhimu kwa nchi yetu. Mnafahamu kwamba kwenye ibara ya 18 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunapaswa serikali kuwapa wananchi taarifa kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea kwenye serikali yao. Na hivi karibuni pia tumetunga sheria ya haki ya kupata taarifa, lakini pia tumetunga sheria ya haki ya kupata habari ya mwaka 2016 ambayo ni sheria ya huduma za habari. Ina kifungu cha 7 pale kinasisitiza. Kwa hiyo tumewaita kuwanoa. Ni mwendelezo, tulikuwa Mwanza mwezi wa 3, lakini sasa hivi tumekutana hapa Dodoma. Ni mwendelezo wa kuwanoa na tuna focus zaidi kwenye maeneo ya kuboresha namna wanavyoandika habari za serikali. Lengo ni kwamba si tu tutoe habari za serikali kwa wakati, lakini vile vile ziwe na ubora. Itolewe habari yenye ubora, kama ni taarifa kwa umma iwe na ubora unaotakiwa, lakini kama ni video au ni posti kwenye mitandao ya kijamii basi iwe na muktadha wa kiserikali, lakini muhimu ni usahihi na matumizi sanifu na ya uhakika ya lugha ya Kiswahili au Kiingereza au lugha nyingine yoyote.
Maafisa habari kutoka sehemu mbalimbali nchini wako hapa kuchota maarifa. Tuwasikilize.
Mafunzo haya ambayo yanaandaliwa na Idara ya Habari Maelezo kwa kushirikiana na Chama cha Maafisa Habari yanatija kweli kwetu kama maafisa habari au maafisa uhusiano katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Kwa kweli katika kipindi tulichopo ni kipindi ambacho kinahitaji mabadiliko makubwa ambayo wananchi wana matarajio yao, na ili kuyafikia yale matarajio yao ni lazima kila siku tupeane mikakati madhubuti itakayosaidia kuweza kujua maendeleo ya serikali katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku.
Yana tija kubwa sana kwa maafisa habari na mawasiliano, aidha maafisa habari na mahusiano, kwa kuwa inaelekeza na kushepu mwanahabari badala ya kujikita kwenye taarifa za mtu binafsi, badala yake ajikite kwenye impact, matokeo chanya yatokanayo na kazi za serikali kwa wananchi.